E24 Online TV.
Kwa hivi sasa ukiwa unatazama chaneli yako, jina langu naitwa Juma Salum ambaye nahakikisha kwamba nakupatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Sawa sana kusubscribe, kulike, comments ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Taarifa kubwa ambayo unapaswa kuweza kuipata kwa sasa hivi ama unapaswa sana kuweza kuisikiliza kwa ufasaha, kwa wale ambao mnanisikiliza, kwa wale mnaonitazama, maana yake kwamba ni vyema ukaweza kusikia taarifa hii. Ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mara baada ya kumfukuza kocha wao mkuu Kim Poulsen, waliweza kupata makocha makaimu kocha mkuu, ambapo tulimwona kocha wa zamani wa klabu ya Namungo FC, lakini pia tulimwona kocha wa Kambianso Academy inayopatikana pale Dar es Salaam, ambapo huyu si mwingine ni Mecky Maxime ambaye pia amekuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania. Kama nakumbuka vizuri mtazamaji, game ya kwanza timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN tuliweza kupoteza kwa goli 1-0 katika uwanja wa hayati Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Uganda The Cranes. Na leo hii tunapozungumza hivi, Uganda alikuwa anaongoza goli 1-0 akiwa katika uwanja wake wa nyumbani pale Kampala, na ukitazama sawa na aggregate ya goli 2-0. Sasa unapokuwa na aggregate 2-0, maana yake kwamba inakulazimu wewe mgeni uweze kushinda goli 3-0 ili kusudi kuweza kuqualify kwenda hatua inayofuata katika michuano hii ya CHAN. Unaweza ukajifikiria michuano ya CHAN ni ipi? Kwa sababu hapa kidogo kuna baadhi yetu tunashindwa kutofautisha michuano ya CHAN inahusisha wachezaji wapi. Michuano ya CHAN ni michuano ambayo inahusisha wachezaji wa ndani wanaocheza ligi ya ndani. Inamaanisha kwamba wachezaji wanaocheza NBC Premier League ama ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo wanakuwa na michuano yao. Na ukitazama kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani hadi hivi sasa, kwa wachache tu ambao nitakao kutajia, akina Shomari Kapombe, akina Hussein Shabalala, akina Aishi Salum Manula, akina Jonas Gerard Mkude, akina Mzamiru Yassin, akina Fei Toto. Hao ni baadhi tu ya wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Maana yake hao pia ukiwachukua, ukiwaungania, ukichukua Coastal Union wachezaji baadhi, ukichukua Azam FC wachezaji baadhi, lakini pia Mbeya Kwanza, Singida Big Stars, au ukichukua baadhi, wanaunda timu ya taifa ambayo itakayowakilisha kwenye michuano ya CHAN. Kwa hiyo hiyo ni michuano ya CHAN ambayo inahusisha wachezaji wa ndani wanaocheza ligi ya ndani, maana wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Lakini unapozungumzia wachezaji wanaocheza ligi ya nje, maana yake tungezungumzia pengine michuano kufuzu kombe la dunia, michuano ya AFCON, maana yake hapo tungewaita wachezaji wanaocheza ligi ya kulipwa, mfano akina Himid Mao Mkami, akina Mbwana Samatta, akina Simon Epicode Msuva, akina Kelvin John maarufu kama Mbappe. Hawa wachezaji tungewaita kuweza kuungana kwenye timu ya taifa ya Tanzania ili kuunda timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji wanaounda timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN, ukiangalia kwa namna jinsi ambavyo mwenendo wake na kupoteza game ya kwanza na sasa hivi tuko nyuma ya goli 1-0, maana yake sawa na aggregate ya goli 2-0. Sasa leo tutajadili kuhusiana na vitu gani ambavyo vinatukosti hasa sisi kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Cha kwanza ambacho kinatukosti sana kwenye michuano mbalimbali, ukiachilia mbali michuano ya CHAN, unapozungumzia michuano ya AFCON, unapozungumzia michuano ya kufuzu kombe la dunia, kitu ambacho kinatukosti sana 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 namna jinsi ambavyo wachezaji wetu walivyoandaliwa. Maana unapozungumza namna jinsi ambavyo wachezaji walivyoandaliwa, maana yake tunazungumzia kwanza makuzi yake, amekulia kwenye engo ipi. Maana yake kwa wenzetu kidogo, mchezaji tu bado kijana au mtoto, bado kijana au mtoto akiwa na umri wa miaka 5 na kuendelea, mtoto anapelekwa kwenye academy, shule zinazofundisha soka. Maana yake anapopelekwa kwenye academy bado akiwa mtoto, maana yake kwamba kadri muda unavyokuwa, muda unavyoenda, mtoto anaendelea kuadapti mazingira kwa namna jinsi ambavyo mazoezi hapa na pale, cheza mpira hapa na pale.
Hivyo hivyo kadri muda unavyoenda mchezaji anajiimarisha. Sasa huyo lazima tutatengeneza kizazi ambacho lazima kinakuja kusaidia mbele ya safari kwenye michuano mikubwa, lakini pia kutengeneza mchezaji ambaye atacheza kwenye ligi za nje. Ukiangalia mfano kama wenzetu Misri, unapozungumzia Senegal, ni wana mfumo ule, wana academy ambazo zinahakikisha kwamba zinaandaa wachezaji ili kusudi kuweza kuja kuunda timu ya taifa ambayo iliyo nzuri. Lakini kwetu sisi ukiangalia, ukianza kuhesabu hapa mtazamaji, academy tulizonazo hapa Tanzania haziwezi kafika hata academy 10. Manake kwamba academy hizi 10 haziwezi zikazalisha wachezaji ambao wataweza kuunda timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sababu moja, ukiangalia academy hizi hizi, ukitembea kwenye academy lazima utakutana na mapungufu hapa na pale, pengine miundombinu, hasa napozungumzia miundombinu, viwanja hawana, lazima utakuta kambi sio nzuri, utakuta yani kunakuwa na changamoto za hapa na pale ambazo kidogo zinakuwa zinaleta sintofahamu kubwa sana kwenye swala zima la soka. Lakini pia kingine ambacho kinakuwa kinatukosti sana sisi kwa asilimia kubwa sisi wa Tanzania kushindwa kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwanza kambi ambayo tunakuwa tunaandaa. Je, sisi tunapomaliza michuano, mfano kama sasa hivi tunapomaliza kucheza na Chani, je, tunaenda wapi? Tunapomaliza Chani tunaenda wapi? Ukiangalia sisi mara nyingi, mfano kama leo tu, mfano timu tuko nyuma kwa goli 1-0, maanake hatuna nafasi ya kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Maanake hawa wachezaji tukishindwa kufuzu, je, hawa wachezaji wanaenda wapi? Maanake hawa wachezaji tayari wanajiunga kwenye timu zao za taifa, kwenye ngazi ya vilabu, kumlazi, kwenye ngazi ya vilabu vyao. Sasa wanapojiunga kwenye vilabu vyao, maana yake kwamba tena mwalimu anakuwa anapata nyakati ngumu kuweza kuita tena timu ya taifa, kuiweka kambi wiki 2 ili kusudi kuweza kutengeneza combination nzuri. Kwa wenzetu kidogo timu ya taifa inakuwa inaeleweka kabisa kwamba hawa ni wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa, akitaka kuongeza anaongeza baadhi. Lakini sisi tunapomaliza kucheza tunatawanyika. Hatujui tena lini tutakutana hadi karibia michuano, pengine mwezi wa 10 ndo tunakaa kambi tena kuweza kujoin kusudi kuweza kufanya warm up hapa na pale na kutafuta mechi za kirafiki za hapa na pale ili kusudi kuweza kujiweka vizuri. Kwa hiyo ni vitu baadhi tu hivyo ambavyo vinakuwa vinatukosti sana. Lakini kingine ambacho kinakuwa kinatukosti kwa sisi wa Tanzania, tunataka mafanikio ya haraka sana. Ukiangalia unapotaka mafanikio ya haraka sana, je, una wachezaji gani? Na hawa wachezaji wana umri upi? Unapozungumzia wachezaji na umri pia ni unamata. Ukiangalia mfano mzuri, John Raphael Bocco, huyu hapo ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa kwa sasa hivi. Je, kuna nani mbadala yake ya John Raphael Bocco? Hatuna. Hatuwezi tukasema pengine tuna Daniel Lyanga, hatuwezi tukasema Ayubu Lyanga, hatuwezi tukasema pengine George Mpole. Kwa hiyo hatuna mbadala ya kwamba huyu umri kadri unavyoenda nani atakuwa backup yake. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo sisi kwa Tanzania kuweza kuperform kufikia sehemu ambapo tunahitaji kuweza kufikia. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu kidogo hivi ni baadhi tu ambavyo vinakuwa vinatukosti. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu maana yake kwamba sisi kidogo tunafeli. Kwa wenzetu wao wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye soka. Ukinapozungumzia kwa ukanda huu wa CECAFA, maana unapozungumzia ukanda wa CECAFA, maana tunazungumzia ukanda wa Afrika Mashariki. Ukiangalia wenzetu Kenya, kwa sasa hivi tukicheza na Harambee Stars wanatufunga. Leo hii tukicheza na pengine na Burundi, Intamba Mu Rugamba, wanatufunga kutokana na nini? Kutokana na namna jinsi ambavyo sisi timu ya taifa ya Tanzania tunavyoiandaa inakuwa ni changamoto kubwa sana. Leo hii mchezaji apate majeraha wa timu ya taifa ya Tanzania, maana yake anarudi kwenye klabu yake kutibiwa. Sasa anaporudi kwenye klabu yake kutibiwa, nani anaingia kosti? Maana yake inaingia kosti klabu. Kwa nini siingie kosti nchi yenyewe kuweza kumsimamia mchezaji kuhakikisha kwamba anapona na kuweza kurejea kwenye hali yake? Kwa hiyo hii kidogo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo tunakuwa tunaipata sisi kwenye timu yetu ya taifa, tunashindwa kuweza kufanya vizuri, na sasa hivi tunaendelea kulaumu tu timu yetu ya taifa, shida ni nini? Kwa hiyo tuangalie namna jinsi ambavyo tunavyoiandaa hadi hatua tunayohitaji kuweza kufikia. Kwa hiyo kukitazama kwa engo hiyo, maana yake kwamba lazima tuangalie, je, tunafanyaje? Tunafanyaje ili kuhakikisha mambo tunayawini vizuri ili kusudi timu ya taifa inafanikiwa kuweza kufanya vizuri. Leo hii ukiangalia timu ya vijana ambayo iliyoenda Gaboni mwaka 2017, leo hii unaanza kuangalia kwa account ya wachezaji waliopo, ni wachache wanaocheza ligi ya ndani, wanaocheza kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini wengi wao wameshapotea.
Kwa sababu tungekuwa na mazingira wa vijana waliocheza kwenye michuano hii ya AFCON ya vijana, leo hii wangekuwa na mazingira mazuri, maanake hawa wangetuwakilisha toka 2017 leo 2022, maanake miaka mitano, maanake tayari hawa walikuwa wameunda timu ya taifa ambayo pengine tungekuwa tunafurahia kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukirejelea nyuma kidogo, unaweza ukasema kwamba maneno aliyekuwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Harrison Mwakyembe alivyozungumza kwamba hawa vijana wasisajiliwe Simba na Yanga, alikuwa na maana yake, kutokana kwamba wakisajiliwa Simba na Yanga maanake hawa vijana hawawezi wakacheza first 11. Ndio maana tulikuwa tunaona Ramazani Kabwili akipitia nyakati ngumu. Huyu ni kijana ambaye amecheza kwa under 17 mwaka 2017 akifanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia zao la wale ni wachache sana ambao wanaocheza kwa sasa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa ambayo tunakuwa tunaipata sisi wa Tanzania kuweza kushindwa kuweza kuperform vizuri sana. Kwa hiyo ni mambo machache tu hayo ambayo yanatusumbua sisi, tunashindwa kuweza kuperform vizuri kimataifa zaidi. Jina langu naitwa Jumaa Salum, usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.